Ninaomba hawa watu wanaotumia jina la mnyama shupavu, mnyama kivutio cha taifa, mnyama mwenye akili nyingi, Simba Sports, hawa Simba wanatumia Simba Sports Club, wabadilishe jina, wajiite Paka FC, kwa sababu huwezi ukatumia jina la mnyama mwenye maarifa mengi afu uwezo wako wa paka.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?
Yanga huwa tunacheza pia kwa kuzingatia haki za kibinadamu. Ni moja kati, tuseme ni moja kati ya matokeo. Kufungwa, kushinda au kusuluhu. Kwa hiyo sisi tumepata tokeo la tatu, kusuluhu sio mbaya.
Lakini kabla ya mechi ulikuwa unasema akifika Simba Sport Club hapa unambugiza za chap chap kwa sababu ulitamba sana kwenye game ya Namungo. Na uzuri niliojiana na wewe ukasema bana Simba akifika hapa unampiga chap. Lakini leo umepoa kabisa.
Sijapoa. Yanga tunacheza pia kwa kuzingatia haki za kibinadamu. Hivi kweli we mtu kaenda sijui kimataifa huko, kilichomkuta wachezaji wake stress na mashabiki zake stress.
Afu na wewe umbonde, afu na wewe umbonde.
Mashabiki wake sisi tunatetema, wao wanafanya hivi.
Wenyewe
Wao huna moyo wa huruma. Tunacheza pia kwa kuzingatia haki za kibinadamu. Nimeshamwacha pointi 13. Na leo ilikuwa nitakuwa punguze basi hizo tatu, lakini imeshindikana. 13 bado ziko pale pale. Ina maana piga huwa geuza garagaza vuruga, Yanga bado ni bingwa. Mimi bado ni bingwa.
Na heshima ibaki pale pale.
Na sasa hivi ukiulizwa mwana Yanga, wewe mtu akikuuliza maswali mengi mwambie Yanga bingwa. Sisi mechi ya leo tutarajia kweli kushinda, lakini vijana wameingia kwa adabu, Simba wameingia nao kwa adabu kwa kumheshimu mpinzani wao. Kwa wale wametuheshimu na sisi tumeyapata matokeo haya. Tuwashukuru Mwenyezi Mungu.
Na pia
Fiston Mayele alikuwa na ahadi ambazo aliwaahidi mashabiki nyinyi wa Yanga kwamba ataifunga Simba Sports Club, lakini Inonga Baka leo hii alimtia mfuko wa nyuma. Mayele huwa anafungaga mabeki wabovu, sio?
Mimi nikwambie tu kwamba mechi ya leo kwanza ukiangalia jinsi alivyokuwa anakabwa, we mtu unakabwa vidigidigi hivi, mbwa vinini hivi, kila ukitaka kufukuta hivi hapa wanne watano hao hapa wanamlinda mtu mmoja tu.
watu wanne watano
Hata kama ni wewe inabidi sometimes inakuijia roho ya huruma. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wao kwao wanashangilia. Sisi tunaona kama nyuso zetu zina aksi kilichoko ndani ya moyo. Ina maana sisi hatuja, ila wao wanashangilia kama vile wametoa sijui sare na timu sijui klabu bingwa ya dunia, wanashangilia huko.
si nyuso zetu zina nuru.
Lakini mimi niwaambie sisi bado Mayele bado atabaki kuwa mwiba kama katika alivyofanya kwenye timu zingine. Wao hili ndio kombe lao, kutoa sare na Yanga msimu huu, hilo ndio kombe lao, lakini sio kombe la NBC.
Na hilo sio hilo tu,
Ukipewa nafasi ya kumchagua man of the match kwenye mchezo wa leo, unafikiri utampa nani na ni kwa nini?
Oh, man of the match hapa nikiangalia mimi
Hakuna.
Kibwana Shomari.
Kwa nini Kibwana na Simba?
Kibwana Shomari ukiangalia kuna mipira mingi, yani tulikuwa tunahesabu kama kaishaachwa, lakini ile mipira anaipola anapandisha juu. Na yani wakina nani hao wamefurukuta furukuta kila wakija kwa Kibwana. Mwisho wa siku wewe unasema
Kigelegele. Nikuulize swali la kizushi.
Uliza.
Mchezo wa robo finali katika kombe la Azam Sports Federation Cup, Simba anaenda kucheza dhidi ya Pamba. Wewe kama mwananchi ambaye ushaenda hatua nusu finali, unatamani Pamba au Simba aje?
Afu mimi niwaambieni, hivi kwani Simba ni nani? Simba hivi kama kweli Kagera Sukari kambonda Simba, Mbeya City kambonda Simba, mimi Yanga ninayeongoza ligi. Na ndio maana haya matokeo ya leo mimi nimetoa sare ili yani nakutamanisha tamanisha uone kama unanimudu.
akuje ukuje
Yani unatamanishwa tamanishwa uone kama unatumudu. Lakini mimi bado nasema mtoto mdogo yake mine pioyo. Mtoto mdogo yake mine pioyo. Ile michezo anayocheza Simris Yanga tushaimaliza, hamuwezi kucheza na sisi yoyo.
hawezi kucheza
I love you Yanga. Mwa, mateso sasa basi, wacha tu enjoy.
na heshima sasa, heshima kwa mashabiki wa Simba ibaki pale pale. Tunapokutana kwenye daladala waelekeze.
Okay. Mimi niseme kwamba sasa tunatoka hapa tunaenda nyumbani. Ni marufuku shabiki wa Simba kukaa kwenye siti, shabiki wa Yanga akiwa amesimama. Tena ikibidi konda akikufuata shabiki wa Yanga, na ulimwambia GSM atalipa.
Atalipa.
Sawa?
Sawa.
Lakini labda ndio wamefaidika na ule moto ambao walikuwa wanawashawasha kule. Sasa naona uwanjani waliona aibu kuwasha, labda waliwashia kambini. Kwa sisi tunasikitika kwa sababu tulijiandaa kwa ajili ya kupata alama 3 ili tupate gap ya alama 16. Kwa hiyo matokeo hayajatufurahisha, lakini tumeridhika kwamba ni matokeo mazuri, ni sehemu ya matokeo ya mchezo. Alama moja imetuongeza kufika alama 14, tunasonga mbele.
Hii haistopishi nyinyi katika mbio zenu za ubingwa?
Wewe unaonaje? Piga mahesabu yako afu utajua mwenyewe.
Asiwastopisha labda
Wewe unajua ametustopisha, unajua maana ya kustopishwa?
kwa namna moja au nyingine.
Sisi tuna alama 14. Unajua alama 14 maana yake? Maana yake lazima sisi tupoteze michezo minne. 4 mara 3 ni 12, si ndio? Ulisoma hesabu vizuri? Haya. Jumlisha 2, maana yake sisi tupoteze michezo minne, alafu michezo miwili tutoe sare. Mechi 6 Yanga asifanye vizuri. Wewe unaiona Yanga hii ya kutokufanya vizuri mechi 6 au hata 2?
Sio Simba anavyokuombea.
Sasa Simba ananiombea yeye nani? Yeye nani ananiombea?
Tani.
Kwa nini asijiombee yeye mwenyewe akafana akashinda leo? Au kwa nini asijiombee yeye mwenyewe akashinda mechi zake zote zilizopita zile? Kwa nini ameshindwa kujiombea aje kuniombea mimi? Wewe kwako kuna njaa, alafu unasherehekea chakula kwa mwenzio wakati kwako hujala. Wewe vipi bwana? Simba ajiombee yeye mwenyewe kwanza kabla ya kuombea njaa Yanga.
Lakini matokeo ya leo hayawatatizi kwa namna yoyote, labda nyinyi kama
Nishakujibu. Sisi hatujatatizika na matokeo, tumesononeka tu kwa sababu tulitaka alama 3, tumepata 1. Ukitaka laki alafu ukapewa 50,000, unakuwa ushapanga mipango yako kwamba nitanunua gauni hili la sikukuu, nitafanya kiatu hiki. Sasa umepewa 50,000 haitoshi. Pointi moja haitutoshi, tumesononeka, lakini tumeyapokea matokeo. Swali lingine.
Kwani imeondoa kwenye mbio za ubingwa?
Sasa hilo nishalijibu hapa kabla hata wewe hujafika.
Sawa. Sasa kuna watu wanawasubiria kule Kigoma, wanasema hapa mshapunguza point, na wao wanasema kule wanakupunguza.
Hatujapunguza pointi. Unajua maana ya kupunguza pointi?
Si nimetoka sare?
Hatukuwa nayo hiyo pointi moja. Sisi hatukuwa na pointi moja. Umenielewa? Tumeongeza pointi. Tumeongeza pointi moja, hatujapunguza. Si kama umenielewa? Tulikuwa na alama 50 na ngapi? Jumlisha moja ya leo. Tulikuwa na alama 13 kileleni. Jumlisha moja ya leo 14. Hatujapoteza alama au hatujapunguza. Hawa wengine wanaokuja wanakuja. Huyu ndo baba. Alisema ana mechi 4 anawawezesha. Tumewapiga watatu na yeye kaja akakukuruka akapata sare. Tunawafuata wengine.
Wengine wanafuata.
Yes.
Shukrani.
Ninaomba hawa watu wanaotumia jina la mnyama shupavu, mnyama kivutio cha taifa, mnyama mwenye akili nyingi, Simba Sports, hawa Simba wanatumia Simba Sports Club, wabadilishe jina, wajiite Paka FC, kwa sababu huwezi ukatumia jina la mnyama mwenye maarifa mengi afu uwezo wako wa paka.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?